Kwa mazingira haya yafuatayo ambayo nataka nikufundishe, kwa mazingira haya ambayo nataka nikupe siku ya leo kwenye topic hii ya mahusiano pamoja na ndoa, kwa mazingira haya mkeo hatokuheshimu. Kwa mazingira haya mke wako hatokuheshimu. Kwa mazingira haya usipoheshimiwa na mke wako usilaumu. Narudia tena, kwa mazingira haya nitakayozungumza, mke wako asipokuheshimu usimlaumu mtu. Kila mwanaume anapenda kuheshimiwa. Kila mwanaume anapenda submission kutoka kwa mwanamke, kama ambavyo kila mwanamke anapenda kupendwa na kujaliwa. Lakini there must be mazingira, there must be some environment ambayo inachochea wewe kupendwa au inachochea wewe kuheshimiwa. Sasa kwa sisi wanaume kuna mazingira ambayo tukiyaweka wake zetu kutuheshimu inakuwa rahisi. They don't struggle too much kutuheshimu. Mazingira namba moja, unaposhindwa kuwa kiongozi mzuri kwa mke wako na familia yako. Unaposhindwa kuwa kiongozi mzuri kwa mke wako na familia, maana yake mke wako anatakiwa kuona uongozi mzuri kwake na kwa familia. Najua kuna wanawake wengine kunguru wanapinga uongozi wako, wanapinga uongozi kwa watoto wako, na ndio maana nimetengeneza topic ya wanawake inaitwa zingatia haya kama unataka kumheshimu mume wako. Na kama wewe ni mwanaume, hakikisha hii topic unaitafuta na mpa mkeo asikilize na aitazame. Zingatia haya kama unataka kumheshimu mume wako. Kama wewe ni mke, na kusii utazame topic hii. Mwanamke, hii topic mume wako anatakiwa aisikilize hii. Sasa katika mazingira haya kumheshimu itakuwa ngumu. Unaposhindwa kuwa kiongozi mzuri, kiongozi bora, kiongozi mwenye nafasi nzuri kwa mke wako na watoto. Eneo la pili, unaposhindwa kumlinda na kuwalinda familia yako. Mke anahitaji protection. Unamlinda vipi dhidi ya wazazi wako wanaomsema vibaya? Unamlinda vipi dhidi ya dada zako, mawifi zake wanaomchukulia poa? Unamlinda vipi dhidi ya wadogo zako wa kiume ambao wanamuona yeye ni kama kitu cha kawaida tu, wanaweza kuchukua vitu vyako wakati wote? Unamlinda vipi ili kesho na kesho kutwa unapokuwa haupo, vitu utakavyoviacha vinakuwa vyake na watoto? Unawalinda vipi watoto wako kwenye vitu ambavyo umevichumia wewe jasho na ndugu zako wasije wakavichukua vyote na kuwanyanyasa watoto wako? Nimeona hizi kesi nyingi sana. Unawalinda vipi familia yako? Atakudharau, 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 watoto watakudharau. Unawalinda vipi kwenye humiliation? Wanafukuzwa ada kila siku, wanatolewa nje darasani, wanakaa nje, wanabaki assembly, wanakaa kwenye darasa kwa sababu hawajalipa ada, na bado wanakuona unatoka unarudi, unatoka unarudi, unatoka unarudi. Watakudharau. Mke wako anashindwa kwenda kwenye gathering za akina mama kwa sababu muonekano wake ni mbaya, mume amependeza. Watakudharau, watakudharau sana. Na ya mwisho, unaposhindwa kumtunza, unaposhindwa kumtunza, unaposhindwa kuprovide, watoto wako wanaonekana wana matumbo makubwa, vitambi vikubwa kwa sababu wana utapia mlo. Watoto wako wanaposhindwa kuishi maisha ambayo ni ya kawaida, sisemi maisha ya anasa, ya kawaida, watashindwa kuheshimika. Una provide kiasi gani? Kuna wale ambao wanasema, watu wengi wamekuwa wakinilaumu nikisema mwanaume anasema hana hela, hana hela, hana hela kila siku, lakini unamuona analewa kila siku, kalewa. Unamuona ananukia vizuri, unamuona anapendeza, lakini kila siku hana hela. Na mbaya zaidi unakuja kugundua ana mchepuko miwili mitatu, lakini anasema hana hela. Na that's nonsense. Usipoheshimiwa usilaumu. Sio hufanyi haya mambo na bado unataka heshima, itoke wapi? Hufanyi haya mambo na bado unataka watoto wako wakutii, itoke wapi? Kwa mazingira haya hautoheshimika. Instagram nataka kunifollow na hujaniona, kulikuwa na technical problems, basi niko sasa kule kwa Chris Mauki underscore. Nimevaa koti la maroon kama rangi hii hapa, itakusaidia. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii topic naomba uifanye na uifuate na uishi, itakusaidia. Ciao.